Shoga. Ndo nimejiandaa hapa kumpima huyu mwanaume kwamba ananipenda kweli. Kuhusu ile show tuliongea. Yaani naogopa hapa nisijui nitafanyaje ili kujizuia kucheka. Maana si unajua mimi ninavyopenda kucheka cheka. Ndo nawaza hapa nije nijizuie kucheka huko. Nitamuomba Mungu anisaidie nijizuie. Haya poa.
Baby.
Subiri anakuja.
Baby. My sweetie.
Nitakupigia baadaye.
Ah, ongea na simu eh?
Karibu.
Asante.
Nimechoka.
Pole, najua umechoka.
Asante.
Umeona nilivyochomekea kwanza? Ah, nikasema ngoja nione kama watu watanipenda.
Pesa.
Napita barabarani wanaona kanitazama. Kwa sababu huwa nina tabia moja. Kama sijachomekea mimi huwa nawatazama wanawake. Nikaona leo ngoja mimi wao wanitizame ili nisiwe na tamaa.
Kwa hiyo kumbe wako na watazama wanawake.
Nakutania.
Haya. Za huko tokako?
Nakutania vipi za hapa? Nzuri za hapa?
Nzuri.
Sawa.
Za kazi.
Sasa tunaona maharage ya tokota.
Ndio, nadhani kupikia mume wangu. Sio na njaa?
Wali. Ah, kupika kawaida.
Umenona nona leo, umekula nini huko?
Yaani wewe una visa. Una visa, una visa.
Visa gani sasa? Yaani umenona leo. Umenona?
Lakini sio kawaida yako.
Sio kawaida yangu vipi?
Unanishika shika hivi?
Sasa mimi kukushika mume wangu shida.
Ah, nakutania.
Kuna kitu nataka nikwambie mume wangu.
Nini tena jamani? Sijapumzika, sijaoga.
Subiri kwanza kuoga baadaye. Hicho kitu ukisikilize kwanza. Kuoga baadaye. Si ndio? Kuna jamaa anataka kunioa.
Yaani nikijua labda tunaongea point naongea upumbavu. Unaolewaje wakati umeshaolewa?
Sasa sikiliza kwanza, sijamaliza unaanza kudakia.
Ah, pointi sikuolewa.
Ehe.
Mimi ndo nimekuoa. Utaolewaje tena mara ya pili?
Sawa, najua umenioa.
Mimi najuaga mtu anayeweza kuoa ni mwanaume wake hawa. Ila mwanamke hawezi kuolewa na wanaume wawili.
Okay. Ndio usikilize kwanza mantiki yangu ninayotaka kukwambia. Ni hivi. Si unakumbuka nisha kukwambia kwamba kuna mwanaume wangu wa kwanza ni date naye?
Sikumbuki.
Ukumbuki tena?
Alafu si unaongea mambo ya kipumbavu pumbavu.
Bwana, hebu sikiliza kwanza.
Nitakupiga makofi. Nitakutandika.
Sasa usikilize, mbona una paniki?
Nyo.
Sikiliza kwanza.
Unaolewaje wakati umeshaolewa pumbavu?
Sikiliza kwanza sasa.
Nisikilize nini? Sitaki ujinga mimi.
Ndio usikilize mpaka mwisho.
Sisikii. Sisikii. Ongea sisikii.
Sasa huyu mwanaume alienda Urusi kusoma.
Niachie bwana.
Nikuachie nini sasa? Ndo nakuelezea, mbona kwa hivyo lakini niangalie basi. Huyo mwanaume ndo amerudi kutoka huko Urusi. Akaja kwa wazazi pale, akamwambia kwamba mimi nataka kumuoa Rehema maana tulikuwa tunapendana kweli. Jamani, hebu tulia kwanza.
Yaani wewe na familia yako watu hamna brain.
Hasa kwa nini?
Yaani hamna. Kwa sababu haiwezekani wewe tayari umeshaolewa, alafu wazazi wako badala nao wazuie tena wanakupigia simu wanakujulisha pumbavu.
Sikiliza kwanza. Sasa sikiliza kwanza mpaka mwisho.
Mwisho wa mwisho si ndio Sterling anakufa.
Hawezi kufa.
Sterling nani?
Sterling wewe. Haya, sasa wazazi wakamwambia binti yetu ameshaolewa.
Na fishi.
Ehe, wewe hapa.
Mimi hapa.
Yule mwanaume akasemaje? Mimi sina shida, nitampa huyo mwanaume milioni 200 ili nimuoe huyo mwanamke kwa sababu nampenda sana afu ni wa maisha yangu.
200?
200.
Yaani milioni 200 au shilingi 200?
Milioni 200.
Sielewa. Unajua mwanzo wakati unaanza kuongea sikuweza kuelewa kwamba unaongea vitu vya kisomi au vya kipumbavu. Naanza sasa kusikia vitu vya kisomi milioni, alafu nikamalizia ukamaliza kusema 200.
Ehe, milioni 200.
Unamaanisha milioni 1, 200, 10, 20, 100. Zingine 200.
Milioni 200.
Akasema yani hawezi kukuzungusha mimi kabla sijatoka huku kwako. Hiyo hela yako itakuwa ushachukua.
Hebu rudia, sijaelewa hapo. Rudia kidogo.
Kabla sijatoka hapa kwako.
Yaani anakuoaje? Hebu twende. Alikuwa anasoma Urusi alafu?
Alikuwa anasoma Urusi. Amekuja huku anahitaji kunioa.
Akaambiwa nimekuoa.
Ehe. Akasemaje? Mimi kwa sababu nampenda Rehema, nitamrudishia mwanaume pesa milioni 200 ili nimchukue Rehema kwa sababu nampenda ya.
Ama ndo mimi.
Wewe hapo ndo utapewa milioni 200.
Kwa hiyo sasa,
Kwa hiyo nini? Nakusikiliza wewe.
kwa hiyo wewe ulivyoshirikishwa hilo jambo, wewe umechukua maamuzi gani sasa?
Mimi siwezi kuchukulia jambo lolote kwa sababu mimi nakusikiliza mume wangu. Utasemaje?
Ila ni kweli kwa sababu unanipenda pia ni vizuri umenishirikisha. Wewe umeridhika na hilo swala au unalionaje?
Mimi sasa kwa nini wewe ndio mume wangu nakusikiliza wewe?
Jamaa mwenyewe si msomi yule. Mimi nawajua wasomi wanaga mambo ya hivi.
Ni msomi ndio.
Hawana mambo ya nyoka nyoka. Wasomi wao wana straight line. Sasa pengine kama hata sumbua sumbua, milioni 200, hata kama zingekuwa milioni 50 unajua hata unafikiri ningekataa. Sasa tufanye kitu kimoja. Si hata sumbua sumbua kulipa.
Asumbui.
Mambo ya kusumbuana staki. Na mimi nimekubali, haina shida. Milioni 200 nyingi sana. Milioni 200 hapo na wake hawa. Mimi sio Muislamu, nimesahau. 200 mnaenda kupromosha mjengo kule.
Kwa hiyo kumbe mume wangu hunipendi. Hivi unajua nilikuwa nakujaribu.
Unajaribu kufanya. Wananipima mimi?
Hivi kumbe ulikuwa unanifanyia nilikuwa nakujaribu kumbe unipendi. Kwa nini unipendi?
Sasa ngoja sasa.
Kwa nini?
Ngoja basi.
Nisubiri nini? Nisubiri nini?
Sikiliza. Muda mwingine usio unajaribu vitu vya kishenzi.
Nisubiri nini? Sasa hiki ni kitu cha kishenzi.
Cha kipumbavu. Unatajaje milioni 200 sina hata 10,000 hapa, nimerudi sina hata hela.
Kina kitu gani?
Pumbavu.
Sasa ndo ufanye hivyo kumbe unipendi. Sasa kwa nini umenioa? Kwa nini umenioa kumbe unipendi? Kwa nini umenioa? Kwa nini?
Alafu nitakupiga wewe.
Kwa nini umenioa? Kwa nini umenioa?
Na kungata pumbavu mshenzi.
Kwa nini umenioa?
Nitakuua na wewe mwanamke.
Yaani umenioa afu kumbe unipendi.
Alafu nitakuua mwanamke.
Kwa nini umenioa afu unipendi?
Piga hadi moja kama ya kondoo.
Kwa nini umenioa afu unipendi? Kwa nini umenioa afu unipendi?
Unanipimaje na vitu vya kishenzi?
Sasa hivi ni vitu vya kishenzi.
Vya kipumbavu.
Ni vya kipumbavu. Kumpima mwana yaani kama ungekuwa ndo wewe umenipima mimi kwamba unanipenda, ni vitu vya kipumbavu.
Unapaswa kukubali tu si maamuzi yako.
Wewe unipendi ndio maana wewe unalala siku nyingine nje, kumbe unipendi. Mimi nikasema labda mwanaume ananipenda kumbe anipendi.
Yaani najuta kuwa wanani hawa.
Unajua kuwa nini?
Wazaramu. Wazaramu mna shida sana.
Unazingua kwenda huko kaa nyumba lako.
Unazingua nini? Kaa mwenyewe na nenda huko na dela lako. Unapimaje vitu vya kipumbavu? Unanipima pima, unapima nini? Unapima kama umeshindwa kupima mstatili mraba huko unakuja kupima, unanipima ndoa pumbavu. Shenzi ni? Tumia pi d square huko mstatili mraba. Shika simu yako mjinga wewe. Sitaki na simu yenyewe na nishakununulia. Kwanza ina nani bwana? Pima vitu vya ajabu. Alafu kuna passport huko. Si ya nani? Mshenzi, alafu una passport ya kiume hapa.